Kuna yale malalamiko ambayo tuliyopokea yanahusu rushwa na yale ambayo hayahusu rushwa. Malalamiko ambayo yalihusu rushwa yalikuwa ni 35, lakini yale ambayo yasiyo ya rushwa au hayana uhusiano na rushwa yalikuwa ni 15 katika sekta zifuatazo. TAMISEMI ilikuwa ni malalamiko 28, asasi za kiraia malalamiko 4, mahakama mawili, kilimo mawili, TANAPA 1, ardhi 4, polisi 2, misitu 1, RITA 4, magereza 1 na TARURA 1. Hatua zilizochukuliwa na kufikiwa hadi sasa. Taarifa 35 zinazohusu rushwa zimeshughulikiwa kwa mujibu wa sheria kwa kuanzisha uchunguzi ambapo zimefikia katika hatua mbalimbali za uchunguzi. Lakini kwa hizi 15 zilizobaki ambazo sio za rushwa zimeshughulikiwa kwa njia ya uelimishaji na ushauri na kuhamishiwa kwenye taasisi au idara husika.
Ishu ambayo inaendelea pale juu ya mambo ambayo yanaviashiria hivyo vya rushwa, kwamba kuna watu ambao wanadaiwa na miliki ile soko, madalali namna wanavyoliendesha lile soko, lakini ukusanyaji wa mapato pale una shida na kuna mgogoro unaendelea pale. Sijui kama TAKUKURU mna taarifa gani na mna tamko gani kuhusiana na hicho kinachoendelea soko la Ilula?
Tunayo taarifa na tunaifanyia kazi. Ikikamilika tutatoa taarifa. Kero nyingine ilikuwa ni askari polisi wanaomba rushwa wananchi wakati wanatoa huduma katika mji wa Mafinga. Utatuzi ilikuwa ni kwamba OCD ametoa namba yake ili pale wananchi wanapoombwa rushwa aweze kutoa taarifa na askari atakayebainika atachukuliwa hatua za kisheria.